Hiyo term ya pili anataka lazima akamalizie jela.
Huyu utafungwa permanent. So lazima tuji
We want to see him jailed. That's what we want. We want all of them held accountable.
And within that constitution also there are measures to punish these people. There's going to come a time when we shall put them in jail for what they are doing today.
It is high time now we began preparing charges against William Ruto.
Ruto was going to be jailed because of you.
Yote yawezekana. Aende asiende, aende asiende. Mwisho wewe William Ruto.
Na ndio unaona sisi tuko careful. Nilikuwa naambia huyu Ng'eno tuko careful sana, tuishindwa kwa sababu hao watu wakitushinda, kwa sababu mtu kama mimi watanifunga permanent. Watanifunga permanent. So ndio unaona tunakaa macho kabisa, ili zote ziko juu na ukarabati yote iko chini, kwa sababu hao watu wakipita tu namna hii, oho, mimi kwanza na huyu Arap Kishara, huyu Ng'eno huyu, tutafungwa permanent. So lazima tuji
William Ruto be warned. Now ujue, and I want to challenge the lawyers in this country also. It is high time now we began preparing charges against William Ruto because the immunity that a sitting president enjoys under Article 143 is specifically removed by Clause 4 of Article 143. He can be charged. We need to begin preparing charges because we cannot have the children. Our daughter, this is the future of this country. We cannot make it a business as usual. Watoto wadogo wanashikwa 24-year-old, 20, I mean, surely, where are we heading? And we must know also, silence is complicity. We cannot remain silent in the face of such monumental atrocities being committed against the youth of this country. We must begin preparing to take William Ruto and his
We want to see him jailed. That's what we want. We want all of them held accountable.
That this is why maybe next time we have a meeting, we should start with them. Yeah. So that the truth of the
We have a constitution in this country. So we cannot be said that we are being ignored. We have a constitution in this country. And within that constitution also there are measures to punish these people. There's going to come a time when we shall put them in jail for what they are doing today. Across the world, President Ruto was in South Korea the other day. I think he's still there. Let him ask himself how many presidents have been, ex-former presidents of South Korea have gone to jail. As he wants to admire South Korea, he must not side whereby rogue presidents are jailed and punished.
President Park was the last.
Yes, and so does President Ruto want to be jailed when he leaves office? That's the question he should ask himself. He's not almighty. He must obey the constitution. There's no way out. And me, in discussing this bill, I would like everybody to go to the website of the National Treasury at www.treasury.go.ke forward.
Very good to you. I have no problem. I'm not selling fear. I am telling you that they have mentioned Ruto's name 67 times. It's a fact. I'm not telling Kenyans not to elect anybody on 9th. It is up to you. But you as a lawyer who is very close to His Excellency Deputy President, if your name, the name is mentioned 67 times by one witness on day one, I am one of the few. And by the way, Harvey, you are one of the few people who wanted Ruto to be fixed in the ICC. You have forgotten you are working for the civil society. And I was one of the people who refused ICC. Now today you are coming here and pretending on this television that you are one of the best people. No, Ruto was going to be jailed because of you as a civil society lawyer. And you know it very well. In 2009, 10, 11, 12, it was this Ugandan who was fighting for the two people and saying these cases were faked.
So I am not going to allow you to say I'm a mourner. You think I lack a home? You have a bigger home. I also have a bigger home. But I'm telling you, Mr. Harvey, that you should also listen and respect the elders. I am an elder of your clan. And therefore, when I'm speaking, I'm not selling fear. I'm telling you what is happening in The Hague. Ruto has been mentioned 67 times. You can also go back and get the clips and count. Is there a problem with that? I'm reporting. So if there's any problem, it is up to you. But anyway,
Kwa sababu huyo mtu anaitwa William Ruto, sisi tumemwambia ni mtu ya one term. Na yeye anasema anataka term mbili. Sasa kama anataka term mbili, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, lazima mtusaidie. Hiyo term ya pili anataka, lazima akamalizie jela. Afungwe asifungwe? Afungwe asifungwe? Ni mwizi si mwizi? Kenya hii itapata uhuru wakati William Ruto ataondoka. Kenya itakuwa sawa wakati William Ruto ataondoka. Kwa hivyo akikuja hapa tutakuwa tunamwimbia yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana, yote yawezekana.
Mambo ikienda mbaya katika taifa la Kenya, hatuwezi kunyamaza ati kwa sababu kuna muungano. Wanaua vijana, mnataka Sifuna anyamaze? Wakiua vijana tunyamaze? Tuseme tusiseme? Wakiiba pesa yenu tunyamaze? Tuseme tusiseme? Wakinyanyasa kina mama tunyamaze? Tuseme tusiseme? Mimi nataka kuwahakikishia wakazi wa Kakamega, mumenizaa, mumenilea. For as long as Mungu ananipa uhai, hakuna siku nitakaa kimya wakati maovu yanafanyika katika taifa la Kenya. Mungu awabariki sana. Mumesema nishikilie hapo hapo. Asante sana. Mheshimiwa Gavana wa Mombasa yuko hapa na mimi.
Wewe William Ruto ambaye unataka kutuwekea agenda, unatuambia ati sisi hatuna agenda. Wacha nikwambie William Ruto, agenda yetu, agenda ya Kenya, hakuna agenda inaweza songa kama ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Lazima wewe kwanza uende ndio tufikirie maneno na maneno mengine. Kwa hivyo agenda yetu namba 1 ni William Ruto must. Nataka mumwambie mpaka asikie. Agenda number 1 ni William Ruto must. Aende asiende? Lazima kwanza ufike kwenu Sugoi. Ukishafika Sugoi, tutapanga Kenya na itakuwa sawa sawa. Kama tulikufanya mkubwa, hata Rigathi Gachagua tunaweza fanya yeye mkubwa. Niko kana tiguo. Kwanza huyo ni sawa sawa, anaongea lugha yetu. Hapana wewe ulikuwa unadanganya sisi. Ukikuja hapa yeye unatuambia Mwathani agocwo. Ati Ngai ni mega. Henda ciothe kwenda huko na hiyo. Embu oye! Embu oye! Kwenda huko na hiyo Mwathani. Kwenda huko. Yote yawezekana. Yote yawezekana.